Matema, natokea Tabora. Mimi nimetapeliwa na wafanyakazi wa serikali, mtendaji na nesi wa Kitete. Mkuu wa mkoa anajua, RPC anajua na DMR anajua. Nimetapeliwa milioni 23 na laki 4, ambayo milioni 10 nadaiwa na mkazi mdada mmoja wa Kigoma ambaye ananitishia hadi maisha yangu milioni 10, ambayo nikopo nimechukua kwa ajili ya biashara.
Wamekutapelije?
Ni watu ambao tunafahamiana nao. Waliniambia wanaenda kuvunja kikoba, ni wazima hizo hela watanirudishia baada ya masaa, tarehe 18 mwezi wa 12. Baada ya hapo akaniambia hizo hela zimezama kwenye kikundi na kina kundi kinajulikana ni cha manesi na watendaji. Naomba Makonda unisaidie, nimetokea Tabora.
Haya, pole. Koni Tabora.
Tabora ya RPC anajua, mkuu wa mkoa anajua na mganga mkuu.
Sawa, wanajua wamechukua hatua gani?
Nikienda ananiambia tusubiri, unajua hizo hela wametapeli, wamesema sijui mali hawana, yani sielewi. Wakaniambia sijui wataanza kunipa mwezi huu, kuna hela wataanza kunipa sijui milioni 2, lakini mimi pia nadaiwa, nina watoto
Na hawajakupa hiyo milioni 2.
bado sijapewa.
Haya. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabora, ila sasa hivi nakaa kama nimekuja tu niliposikia mkutano upo huko, nilikuwa nimeenda kama pale nilikosa nafasi, Tinda nilikosa nafasi, ndo jana nikaambiwa upo unakuja Kibondo, ndo nikaja huko.
Haya, pole. Sasa fanya kitu moja tu. Wewe humu humu kwenye gari zetu tafuta gari upande, wasaidizi wangu mtafuteni RPC na mkuu wa mkoa wa Tabora tupate majibu ya hela yake.
Haya, asante.
Waona wasaidizi kwenye gari zetu humo humo apate nafasi tutafute majibu, si ndio? Sasa yuko wapi? Haya. Awe msikize mwenyekiti.
Asante mheshimiwa, nashukuru sana mwenyekiti, nashukuru mheshimiwa.